بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 30 mwezi wa Safar mwaka wa 1444، katika darsa ya kitabu wa Hadith al-Akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na mlango wa 13, islahu dhati albain, na tulifikia kauli al-musannif حفظه الله تعالى قال: ولا شك أن إصلاح الفساد بين الناس وإزالة الفتنة الثائرة والنار المشتعلة من أنفع وأفضل الصدقة وأعظم به من صدقة. Hapana shaka kuwa kutengeneza kile kilichoharibikiwa baina ya watu na kuondoa fitna zinazowaka na kuendelea ni miongoni mwa mambo yaliyo bora kabisa, bali ni sadaka iliyo bora kabisa, kama tulivyosoma katika hadithi katika kikao kilichopita, hadithi ya Abdullah bin Amr radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala: inna afdala as-sadaqati islahu dhati al-bayn. Sadaka iliyo bora kabisa kusuluhisha yale mizozo yaliyotokea baina ya wawili. Wadhālika lima fihi min umumi al-manafi' ad-diniyya wad-dunyawiyya min at-ta'awun wat-tanasuri wal-ulfati wal-ijtima'i 'ala al-khair. Na hii ni kwa sababu ya manufaa yaliyomo ndani ya jambo hili yaliyoenea ya kidini na ya kidunia katika watu kusaidiana, kwa sababu watu wakishasikilizana na kuwa kitu kimoja watasaidiana, na kadhalika kunusuriana. Waislamu watakana wanusuriane, na kadhalika huleta mahaba na watu kukusanyika katika kheri. Na hapa ndio utaona kosa la baadhi ya walinganizi, waweza kuwa ni walinganizi wanaojinasibisha na sunna, ingawa aina hii ya walinganizi mara nyingi mwisho wake mtakuja kugundua kuwa si watu wa sunna, ni kujidhihirisha kuwa ni katika watu wa sunna, lakini si watu wa sunna. Kama wale ambao huja kisha afanyi dawa na watu wa sunna, akiulizwa sema sawa watu wa sunna, lakini mimi nafanya dawa kivyangu. Na haya nafikiri muona athari yake mpaka sasa. Sasa hivi mmeona athari yake karibuni. Utabaki hivyo muda mrefu, mwisho utajulikana wenzako nkina nani, uko na nani wewe. Haiwezekani kuwa ni Muislamu umesimama katika sunna kisha hauko na wenzako watu wa sunna. Mtu wa sunna wa aina gani? Mwisho wa kuisha utaonekana tu kuwa kumbe alikuwa ajifanya ni mtu wa sunna, si mtu wa sunna. Sababu haiwezekani kuwa kuna mahaba baina wewe na wenzako kisha uko mbali na wao, haiwezekani. Mwisho tu lile jambo litadhihirika, watu watajua, kumbe huyu. Hata ukawaficha wale wafuasi wako muda mrefu, waweza kuwaficha ukawazuga, ukawadanganya, ukawapeleka huku na huku, mwisho utakuja kuonekana kumbe yule hayuko na Laysa ala aljadda. Kwa nini bwana uko na wenzako? Mimi sitaki mambo ya fitna bwana. Kama mbea wale wenzako watu wa fitna. Ni watu wa fitna wale. Wewe hutaki mambo ya fitna, sitaki kufanya nao dawa. Nawaambieni mbegu hii mtakuja kunikumbuka ya kila anayekuja kufanya vitu kama hivi ni hizbi. Mwisho wa kwisha ndio adhirika, kumbe ilikuwa ni hizbi yule yatasattaru. Lakini hii da'wa ya ajabu sana. Wallahi da'wa ya ajabu sana. Na hakikishieni kitu kimoja. Ikiwa wewe si salafi, usidai usalafi. Sababu hii ni da'wa aliyoifundisha Mtume sallam. Mpende mkatae. Najua masufi watakasirika, mahizbi wajiona wao tu. Kuna msemo wasikia wajiona wao tu wako kwenye haki. Wewe ukizungumza hivyo maana yake nini? Sisi tuko kwenye batili, wewe ndio kwenye haki. Ikiwa mlinganizi hawezi kusimamia yale anayoyafundisha na kujua ni haki, basi hauna haki wewe kulingania, kwa sababu wewe hujui utawapeleka watu wapi, utawapoteza. Ahlus sunna salafiyin wajua kuwa wao wako katika haki, katika yale waliosimamia, wajua ni haki, ndio maana watangaza kuwa katika haki, hawana shaka na hilo. Sasa kama wewe una shaka na msimamo wako ni wako, lakini hii da'wa jifiche ndani yake miaka utakaojificha, wallahi utakuja kujulikana, utadhihirika kumbe ulikuwa ni mrongo, si mkweli katika madai yako. Sababu huu si mchezo, hii ni dini ya Allah, na Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kumwacha mtu yachezea dini yake hivi hivi. Subhanahu wa ta'ala, hii ni dini yake, ametoa dhamana kuihifadhi. Kwa huwezi wewe kubakia wazugazuga watu mle ndani kisha ukadhania utabakia maisha yako namna ile. La wallah, sayafdhahuka Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atakufedhesha tu. Wataka miaka mingapi wewe? Allah subhanahu wa ta'ala ile siku ambayo atakufedhesha atakufedhesha tu. Inshallah kama miaka 20 umejificha. Kwa hiyo ataka usimame kwa kweli, uwe mkweli katika hilo. Kwa hiyo ikiwa kutaletwa sulhu katika dini, bila shaka Waislamu watakuwa kitu kimoja, watakaribiana, watapendana. Qala Sheikh hatta ubiha fihi alkadhibu likathrati ma yandafi'u bihi min sharri alfurqati almudirrati bid-dunya wad-dini bitashattut alqulub. Katika sulhu mpaka ikajuzishwa mtu kutumia urongo kwa sababu ya wingi wa shari unaozuiliwa. Sababu kule kufarikiana kwa watu wawili ni shari, kuna madhara ya kidunia na ya kidini kwa zile nyoyo kusambaratika, kutokuwa kitu kimoja. Kwa kule kuleta sulhu ni katika sababu ya kuondoa madhara mengi sana, na ni sababu ya kuleta maslaha mengi. Ndiyo maana sheria ikajuzisha pia kusema nini? Kusema uongo katika sulhu. Ukaja kwa huyu ukamwambia yule mwenzako basi hata si hivyo, akuzungumza kwa kheri, akutaja kwa uzuri, na pengine hata si hivyo, ili yule bwana atulize kidogo roho yake. Na yule mwingine ukamwambia basi yule pia akutaja wewe kwa kheri, wala hana chochote dhidi yako, basi tu shetani, ili na huyu pia moyo wake ujaribu kumvuta mpaka usuluhishe baina yao. Sheria imekuruhusu. Qala حتى أبيح فيه الكذب لكثرة ما يندفع به من شر الفرقة المضرة بالدنيا والدين بتشتت القلوب ووهن الأديان واشتعال العداوات وتسليط الأعداء وشماتة الحساد. فلذلك صار الإصلاح من أفضل الصدقات على الناس. Jambo la sulhu, kuna shari nyingi sana na madhara ya kidunia na dini huondoa. Dini kuwa dhaifu baina ya watu, huondoa kuwaka kwa uadui baina ya watu na kusalitishiwa maadui na kufurahisha mahasidi. Wewe angalia ikitokea fitna, baina salafiyin, mahasidi vile ufurahi, jamaa wafurahi kweli. Unaona bwana, shaanza wenyewe kwa wenyewe, ushaona bwana, wafurahi. Na pengine si jambo ambalo ni la kufarikisha baina ya watu, mambo tu yale. Na kuna watu wengine wakazidisha na kuchoma moto zaidi ili ile furqa izidi. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala kwa taufiki yake akaleta watu kusikilizana, wakaingilia watu wazima, tuseme kwa mfano, wakaleta sulhu baina yao. Angalia da'wa inavyorudi na nguvu, ndio utajua umuhimu wa kuwa kitu kimoja. Watu wakiregea tu wakiwa kitu kimoja, hao wapotea mmoja mmoja wale mahasidi. Kulipotokea furqa baina Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu na Muawiya radhiyallahu anhum ajma'in, alitaka mfalme wa Rome kumvutia Muawiya upande wake, akadhania kuwa ataleta furqa baina yake na Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, mpaka katika hisabu ya nini ya Muawiya kusahau kuwa yule ndugu yake. Kwa kama kaandika barua, kama wahitaji msaada wowote kutoka kwetu sisi, tuko tayari kukusaidia dhidi ya nani? Ya Ali ibn Abi Talib. Akamwandikia barua akamrudishia, yani kwa mafumu ya maneno yake kuwa usipoacha huu upuzi unaofanya, wallahi nitaungana na ibn ammi yangu, sababu ni watu wamoja, kisha tuunde jeshi hujaliona, tuje tuchukue nchi yako. Sio kuwa uchukue nafasi kwa kumetokea jambo la ikhtilaf baina mimi na ndugu yangu kataka kuingia katikati yetu. Kwa haikumbebea yale yaliyotokea baina yao kuwa basi amvutie na maadui dhidi yake. Kinyume na ilivyo leo, angalieni. Mimi nawasomesha hapa na nawapa mifano hai mjue haya mambo yako tu katika mujtamaa. Angalia ile chuki walionao hizbiyun dhidi ya salafiyin, vile chuki yao ni mbaya sababu ya bid'a walizokuwa nazo. Leo hawa sufia kumechacha, na nyinyi muona sasa katika saha kumechacha bid'a fulani hivi kuenezwa, na haswa walipojibu salafiyin kwa majawabu kidogo tu hivi, bado hawajawapa haki yao kisawasawa, sababu wenyewe hasi watu wazito hivyo, wana elimu ya kueleweka. Kwa mfano ili suala la kusema kuwa ho ni katika majina ya Allah, sasa ile eneo kwa saha, nionyesheni hizbi mmoja amefanyia raddi makhurafi, mmoja tu. Si wao wasema watu wa sunna, si wao wasema watu wa tauhid, wa aqida yetu mmoja, twakosana bwana, aqida yetu mmoja, si moja bwana, yaonyesha tu wazi hivi kuwa kuna misingi mingi sana nyinyi mwaihalifu. Na sababu nini? Sababu wale sio wasimama dhidi ya salafiyin na wao wako dhidi ya salafiyin, wamesahau anayezungumzwa hapa ni Allah subhanahu wa ta'ala, asingiziwa mambo ya uongo kabisa. Mshawaona wakisimama wakizungumza, hata kuinua mdomo tu kidogo hivi, labda tutasema jambo limfichika, sio? Liko wazi, lazungumzwa wazi, limeenea. Mshaona hawa jamaa na masertificate makubwa ya majamia, sijui majisteri na madoktora, sijui na vitu gani. Mshaona wakisimama wakisema sasa hivi hawa makhurafi wanzidi bana, wamzungumzia uongo Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu ukiingia katika kupambana huko, katika kupambana na hawa watu wa bid'a hao, utatukanwa wewe, utapewa kila aina ya majina. Lakini wewe kama tunavyosema, usipani, wewe uliza tu salama, tulia tu wewe, tulia tu wewe. Hawana chochote hawa, ni watu mwehu mwehu tu, wameshiba biriani na pilau, basi hawana kitu, hamna chochote kikubwa utakipata. Na ndio maana tuna manhaji ya salafini kwa pale pale tu, aliyekosea atawekwa sawa, ikiwa atafanya inada atawekwa sawa kwa njia nyingine, wa hakadha. Na ndio maana hakuna da'wa ambayo yaogopewa na maadui wa Uislamu na maadui wa sunna kama da'wa salafia. Utaona da'wa yote nyingine kuzungumzwa. Kwani hawa hawa tu ahlul bid'ah waweza kuzungumzwa na wenzao katika ahlul bid'ah hata wasiwashughulikie, wajua hawa hawana athari yoyote, lakini ngoja azungumze salafi mmoja tu bas. Na alhamdulillah, alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala ameipa izza da'wa ya sunna. Kila anayesimama katika ahlul bid'ah Allah subhanahu wa ta'ala mwangusha kwa ile ilmu wanaodhihirisha na hujja wanaodhihirisha ahlus sunna. Kwa jambo la islah ni katika sadaka iliyo bora kabisa. إن المصلح في مجتمعه له أثر عظيم على المجتمع، ائتلافا بين القلوب والتئاما للشمل ودحرا للشيطان وزوالا للعداوة والبغضاء، فما أعظم أثر المصلحين. Wale wanaoleta islah katika mujtama athari yao ni kubwa mno katika mujtama, kukusanya nyoyo pamoja, wakawakusanya Waislamu kuwa kitu kimoja, shetani akala patupu asipate chochote, yale mambo yake akayakosa, yaondoa uadui na chuki. Athari kubwa iliyoje ya wale wenye kuleta sulhu baina ya watu. Wama a'zama thawabihim 'inda rabbil alamin, sallallahu min fadli, na thawabu yao ni kubwa iliyoje mbele ya Allah. Bima ajrahu ala aydihim min islahin baina az-zawjayn wa baina al-ikhwan wa baina al-asdiqa wa baina al-jiran wa baina umum al-mutaamilin, ihtisaban li thawabi Allah wa tama'an fi maw'udihi jalla fi 'ulah. Na hii ajiri kubwa wanaoipata ni kwa sababu ya yale ambayo Allah hupitisha katika mikono yao katika kuleta sulhu baina ya wake mke na mume, kuleta sulhu baina ya ndugu, kuleta sulhu baina ya marafiki, majirani, bali wanaoamiliana katika kila nyanja, kuleta sulhu baina yao wakitarajia thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na wakiwa na tamaa kwa yale aliyoahidi Allah subhanahu wa ta'ala. ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. Kuna ajira kubwa mbele ya Allah. Kuna jambo leo la enea, utaona kwa wale watu wanaoleta sulhu baina ya watu, utaona mtu mwingine watakia nini kuingilia baina ya mambo ya watu, achana nao, sio shughulikie bwana. La wallah, makosa makubwa yao wafanye. Bali hawa muthabbitin wanaovunja watu moyo katika kuleta sulhu baina ya watu, hawa watu waovu hao. Kwa sababu lau kama wangelikuwa wataka kheri, ili jambo wangelishajiisha ili kuleta sulhu baina ya watu. Sasa wewe wataka watu wabaki wamegombana maisha yao. Kwa hivyo watakikana watu wahimizwe katika ibada hii tukufu ya kuleta sulhu baina ya watu. Si wewe kukaa kando anza kucheka. Tena hasa akipata tabu katika kuleta sulhu baina yao, afurahi, afanye tashmiti, nilimwambia mimi hawezi pale, lakini si anjaribu, ana thawabu yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa watu hawataki wenyewe kuelewana, sasa hiyo ni juu yao, lakini yeye amejaribu kwa kadri ya vile Allah alivyomwezesha. Kwa hivyo hili ni jambo la kheri, na ikiwa watu katika mujtamaa wamekutambua wewe kuwa ni katika watu wanaosuluhisha baina ya watu, hiyo ni neema Allah amekupa, usiiache, endelea. Na mara nyingi watu waridhia tulab alilm kuleta sulhu baina yao. Sasa lifanye hili jambo kwa uadilifu, kwa ikhlas, ili upate ajiri kubwa mbele ya Allah. ولهذا ينبغي لكل عبد مؤمن أن يحرص على هذا الأمر قدر استطاعته. Yampasa kila mu'min awe atajibidisha na kuwa na hirs juu ya hili jambo la kuleta sulhu baina ya watu kwa kadri ya vile Allah atamwezesha. ولا يحقرن من المعروف في باب الإصلاح بين الناس شيئا حتى لو أصلح بين طفلين صغيرين. Asidharau mtu katika mlango wa kheri chochote kile, hata hasa katika mlango wa islah, hata baina ya watoto wawili. Umeona watoto wawili wateta, wapigana, ukasimama ukawaamua, basi nyinyi marafiki msifanye hivyo tena. Sasa hivi chukua hii shilingi 20 wewe na wewe, anendeni mkale barafu pamoja.
Amkale peremende pamoja. Wewe unaona ni utoto, sio watoto eh? Lakini wallahi athari yake ni kubwa sana. Sheikh hapa sema fakam min adawatin nashabat baina tiflayn saghirayn fanammaha ash-shaytanu fi qalbayhima wa baqiyat waqtan tawilan. Asema uadui, mara ngapi uadui ambao asli yake umeanza baina ya watoto wawili, watoto wakiwa watoto, shetani akakuza ule uadui katika nyoyo zao, ukabakia muda mrefu, wakawa wachukiana na chuki ikaendelea muda mrefu. Na hili lipo sana baina ya watoto wa kiume wao kwa wao na watoto wa kike pia wao kwa wao. Na pengine inaanza nini? Ni kitu kidogo tu, wapigania mpira, basi ndio uadui, sichezi na wewe tena, wewe ukaona ni utoto, sio? Basi ndo akaacha kucheza naye, kumbe amemjengea, na shetani akaikuza ile chuki mpaka iwawa yuana akili, wakumbuka siku zile alinikatalia na mpira wake yule, achana naye yule, hana maana yule. Kumbe shetani afanyie hiyo kazi, amkumbushe tu mpaka wankuwa watu wazima hawana yale mazoea. Shetani ashaingia baina yao kuanzia wakiwa wadogo. Kwa usidharau kuleta sulhu baina ya watu wawili, ile sulhu tu ipatikane hata kama ni watoto wadogo, sababu yale mambo unayoona ya watoto yale yaanza utotoni, yale mdogo wadogo pole pole, shetani ndo anayoyataka, yatakuwa mpaka waje kuwa watu wakubwa wachukiana. Wangapi katika watoto ambao walianza utotoni, ikiwa ili jambo hawakulidiriki ikaleta chuki baadaye. عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ألا أخبركم بأفضل من درجة الصيام والصلاة والصدقة؟ Je, nisiwapeni habari kwa kile ambacho ni bora kuliko daraja ya kufunga na kuswali na kutoa sadaqa? Ay ma kana min dhalika nafilatan la fariidha. Hapa yakusudiwa nafila, sunna, sio faradhi. Ikitajwa swala, somo, hapa haimaanishi somo ya faradhi wala swala ya faradhi wala sadaqa, yani zaka, la, yakusudiwa nafila. Qalu bala, sahaba kama ndio ya Rasulullah, tupe habari jambo gani? Qala salahu dhati albayn fa inna fasada dhati albayn hiya alhaliqa. Rawahu Abu Dawud. Mtume sallam akasema kusuluhisha baina ya watu wawili waliozozana, waliokatana, kwani kule kufisidika baina ya watu wawili, watu wakazozana, hiya alhaliqa. Haliqa yani ndiyo yenye kunyoa na kufyeka, yafyeka dini ya Waislamu, waliyadhu billah. Qala almaqsud bilbayn alfurqa, فرقيان بين يقال بان كذا من كذا أي فارقه، وبانوا أي ذهبوا وبعدوا، watu wakuwa mbali. فالمقصود بإصلاح ذات البين إصلاح ما يحصل بين الناس من فرقة ووحشة، kusuluhisha kile kilichotokea baina ya watu wawili katika kufarikiana, ikawa watu hawaelewani, hawasikizani, hawako pamoja, wachukiana. ومن تباغض وتدابر فيسعى المصلح للإصلاح بينهم, yule mwenye kusuluhisha akimbilia katika kusuluhisha baina yao. Qala wa yuqarribu bainahum bihaythu yazulu ma fi an-nufus, awakaribisha wawili wa kitu kimoja, yaondoke yale yaliyo katika nafsi. Wayahullu mahallahu al-ikha wal mawadda, badala yake kuwa na undugu na mahaba baina yao na mapenzi. Dhalika li khuturati al-furqati alayhim fahiya tahliqu dinahum, na hii ni kwa sababu ya hatari ya furqa kutokea baina yao, sababu hii furqa yafieka mpaka dini yao. Wa sababun liadrarin kabiratin tajri bainahum, na ni sababu ya kuleta madhara makubwa baina yao. Min i'tidai ba'dihim ala ba'd wa kalami ba'dihim fi ba'd, kufanyiana uadui baadhi yao kwa wengine, kuzungumzana vibaya baadhi yao kwa wengine. Fa idha aslaha bainahum wa uzilat alfurqa, wakisuluhisha baina yao ile furqa ikaondoka ikawa ni kitu kimoja. Fa inna an-nufusa tataqarabu wa tataalaf, nafsi sasa zaanza kuwa karibu na zapendana.
Wataslamu min al-akhtar allati tatarattabu ala dhalika, na nazasalimika kutokana na hatari inayopatikana kwa watu kutoelewana. وقد بين النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الحديث عظم شأن الإصلاح بين الناس وما يترتب على التقارب والتآلف وصفاء النفوس من الخير الكثير. Na Mtume sallam amebainisha katika hadithi hii ukubwa wa jambo la kusuluhisha baina ya watu na yale yanayopatikana katika kuzileta pamoja nafsi na kupendana na kusafisha watu nyoyo zao, ile khairi nyingi inayopatikana. Waqad dhakara as-salata was-siyam, na katika hadithi hii ametaja swala na somo. Kwa nini? Lianna hadhihi ibadat qasiratun ghayr mutaaddiya la tatajawazu sahibaha, sababu hizi ni ibada zinazomhusu mtu, swala, somo, sadaqa, yeye ndiye anayepata nini? Anayepata ajri. Lakini jambo la islah la husu na wengine pia, afaidika yeye kwa thawabu na wale wenzake pia wafaidika katika dini yao na dunia yao. Wasadaqa mutaaddiya an-naf', angalia sadaqa pia, afwan, sala na saum manufaa yake ni ya yule mtu. Sadaqa manufaa yake pia yafika kwa mwingine yule anayepewa sadaqa, walakinaha tataallaqu bin-naf'i ad-dunyawi wa husul al-fa'idati fi al-ma'ash, lakini sadaka imefungamana na faida ya kidunia, kwa sababu ukimpa mtu senti kwa mfano afaidika katika dunia yake, apata faida katika maisha yake. Amma islahu dhati albaini fayatarattabu alayhi naf'un adhim, ama kuleta sulhu baina ya watu wawili waliokosana, natija yake na matunda yake ni manufaa makubwa yapatikana. Lima fihi min zawali alwuhshati walfurqa, sababu yaondoa kule watu kufarikiana, kuchukiana, watu wakawa wamefarikiana. Wandifa'u min zawali alwuhshati walfurqati wandifa'i aladrar alkabira, na kuondoka madhara makubwa. Allati wusifat fi alhadithi biannaha halqun lid-din, madhara ambayo Mtume sallam ameeleza katika dini kuwa ni yenye kufyeka dini. Walihadha فضل الإصلاح على درجة الصوم والصلاة والصدقة لعظم فوائده وحسن عوائده. Kwa sababu hiyo Mtume sallam akafadhilisha daraja ya nini? Ya islah juu ya daraja ya swala na somo na sadaqa za nafila hizi, kwa sababu ya faida yake kubwa inayopatikana katika kusuluhisha baina ya watu, na kwa sababu ya matunda mazuri yanayopatikana baada ya hili jambo la kusuluhisha kupatikana. Kwa marejeo yake mazuri na mwisho wake ni mzuri, na ndio maana Mtume sallam akafadhilisha ibada hii adhimu juu ya nini? Juu ya somo za sunna, juu ya sala za sunna, juu ya sadaqa. Hii ni katika adilla zinazoonyesha ubora wa hili jambo. Wallahu musta'an. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.